Mimi naitwa Edo Fabian, hii inaitwa Mchezakwao straight out kwa Star TV. Ni vile vile ambavyo tunavyofanyaga kila siku, na leo tena ndo vile vile tunafanya kubwa, na hakikisha kwamba naingia chimbo na mkamata yule unampenda na unaitaka kuja kumuona na kumsikia vile vile. Mimi nakuja namweka kitini, tunakuja tunapiga story. Na mimi pia niliyekuwa na leo naipiga naye story ni miongoni mwa watu ambaye licha tu ya kutamani uzidi kumuona na kumwangalia juu ya kile anachokifanya, lakini pia tutamani uzidi kumsikia bwana. Jamaa fulani hivi ana AKA nyingi, ana vitu fulani vingi. Leo nimemleta tunapiga story. Nani anaitwa? Dakika sifuri nakuja, tulia. Tano za kutosha hizi hapa mimi nakupa daktari, au sio?
No doubt. Yeah.
Mambo vipi ndugu yangu?
Fresh, habari za siku bwana.
Safi bwana, karibu sana.
Asante, nishukuru kwa heshima hii ambayo umenipa pia.
Last time tunakutana bwana, Dr. Almas ndio alikuwa brand name. Hapa kati kuna AKA nyingi sana zimepita.
Yeah, alafu ikaja kama hashtag in fact hazikuwa kama AKA, kama hashtag the baddest dad in town.
Yes. The baddest daddy.
Lakini sasa hivi nimebadilisha na naitwa the best dad in town ever. Kwa nini? Unajua the baddest dad inaweza kuwa na tafsiri mbaya kwa baadhi ya watu kutokana na nafasi zao katika jamii.
Sure.
Kwa mfano mchungaji au shekhe hawezi kupa deal kwa jina la the baddest dad in town.
Baddest, yeah, sure.
Kwa hiyo nikasema kuna kila sababu ya kuingiliana na baadhi ya watu ambao sanaa bado hawajaelewa vizuri kwa kujiita the best dad in town ever. Catch me if you can.
The best daddy in town ever.
In town ever. Catch me if you can.
Tunawezaje kujiridhisha sisi kwamba wewe you are the best daddy?
Labda imezoeleka, labda kibongobongo imezoeleka mpaka uwe mtu wa kiki, uwe mtu wa scandal ndo watu wathibitishe. Utathibitisha kwa performance zangu na kilichosababisha wewe uniite ni performance, not otherwise. Sina scandal, sina kiki.
Sure. Absolutely.
Yeah.
Safi. Bwana usimfahamu kama ndo tutakuwa unamuona kwa mara ya kwanza leo bwana, anaitwa Dr. Almas, miongoni mwa watu ambao wameibeba Bongo Movie begani na kukimbia nayo na kuitoa kule ambapo walipoitoa na kuifikisha ambapo ipo sasa hivi, na wakitaka kuipeleka kule ambapo wanapotaka kuipeleka. Naamini tukitaja filamu ya Cha Usiku, yawezekana na kuwa ndio filamu iliyobadilisha historia ya maisha yako katika tasnia ya filamu. Kama nitakuwa nimekosea, naomba unisahihishe, ila naamini lakini pia hata wewe utakuwa una lako. Ni sahihi tukitumia Cha Usiku kama filamu ambayo imeleta hatua nyingine katika maisha yako ya uigizaji?
Hakika, kwa sababu mimi sio mtu ambaye huwa napingana na ukweli.
Yes.
Cha Usiku ndo imeniibua, ingawa kabla ya Cha Usiku nishacheza kama movie 4 5 hivi katika production ya Tuesday Kihangala.
Yes.
Movie moja inaitwa The Dirty Game ambayo niliua sana, nilikuwa na mastaa wa Jumba la Dhahabu ambao nilikuwa nawatizama nikiwa mtaani kipindi hicho, wala sikuwahi kujua kama nitakuwa mwigizaji, lakini nikacheza kama main character kwenye hiyo The Dirty Game. Ilikuwa ni biashara ya drugs tunavusha kutoka Tanzania kwenda Tanzania bara kwenda Zanzibar. Kwa movie nzima imechezewa ndani ya meli na ikaishia ndani ya meli. Ilikuwa bonge la project. Baada ya pale nimecheza kwenye project za Ray. Kuna movie ambayo nakumbuka nilicheza kama advocate wa Ray inaitwa Twisted, lakini pia baadaye nikacheza kwa Tino Muya, movie moja inaitwa Cha Usiku, no, inaitwa Kamari ambayo nilikamua vibaya sana, lakini pia baadaye nikacheza kwa Mtitu Game pamoja na Mtitu nani huyu mwingine, sipendi kutumia jina wanalotumia huyu mtutu mwingine, sijui Mtitu nani yule. Nimecheza movie inaitwa Stupid Fathers, movie inaitwa Mr. Kadamanja na marehemu Adam Kuambiana, na movie kama zingine mbili kwenye ile project. Baadaye ndo nikaja kucheza Cha Usiku ambayo iliniibua na ndo movie ilionitoa kwa kweli. Shukrani za pekee zimfikie mwandishi na producer ambaye ni Jerusalem kwa maana JB.
JB, sure.
Yes, ndo movie ilionitoa. Baada ya pale nimeendelea kufanya vizuri mpaka leo.
Safi. Hivi unaamini isingekuwa movie, Dr. Almas tungemuona wapi?
Mimi na historia ndefu sana kama umri wangu ulivyo, kwa sababu before mimi nimefanya kazi nyingi ambazo sio rasmi. Za kudangadanga hapa na pale, na lengo langu ilikuwa ni kuwa baharia, lakini ikashindikana mara kadhaa. Nimefanya majaribio ya kutaka kuzamia meli, maana those time Those days sisi tulikuwa tunazamia meli bila document. Wengi wametoswa baharini, waliobahatika mpaka sasa hivi wako nje, wengine wamerudi.
Sure.
Ujanja kipindi chetu ilikuwa ni kwenda South Africa wakati wa ujana wetu. Umeelewa? Lakini mbali na hivyo, baadaye nikaamua kusomea mambo ya hotel management hapo Kinondoni. Nikapata vyeti, nikaanza kufanya kazi kama mhudumu wa kawaida kwa maana ya waiter, nikaja kuwa mtu wa counter, nikaja kuwa housekeeper, nikaja kuwa supervisor, nikaja kuwa manager, na nimemanage katika hoteli nyingi hapa Tanzania, Dodoma, Iringa, Mbeya na Dar es Salaam. So sanaa ndo ilikuwa nikuta. Kwa hiyo kazi ambayo nilikuwa nayo kabla ya sanaa ilikuwa ni hoteli, nilikuwa hotel manager.
Watu wanasema bwana, mbona Dr. Almas mara nyingi sana tukimwangalia katika sina anacheza tukuti sini bwana Dr. akacheza choka choka mbaya. Ye mara nyingi tu tukimwona maisha mazuri nini, doni fulani, balia fulani, ni waga vile nini kinafanya zile zinatokea.
Swali zuri sana, nitumie nafasi hii kujibu kwa sababu hata mimi mwenyewe huwa naulizwa na baadhi ya mashabiki zangu. Wanadhani labda mimi najiandikia story kama wenzetu waliotengeneza hii njia huko tulikotoka, watu walikuwa wanajishape, wanajiandikia story, atavaa hivi, ata act hivi, atatumia nyumba hii ya aina hii, atatumia magari ya aina hizi.
Sure.
Sasa sisi ni tofauti. Sisi mtu anaandika story hata humjui, lakini kumbe anavyoandika story anakuona wewe, anakuona wewe bwana Edo au anamuona Dr.
Yes.
Almas kutokana na character yako jinsi wewe mwenyewe ulivyojiswitch. Umeona? Kwa hiyo watu wanaona kama labda mimi napendeza kucheza kama mkurugenzi wa kampuni fulani, labda don fulani, labda mtu fulani mwenye maisha yake. Lakini hata hivyo nimecheza movie nyingi sana kama muuni fulani wa mtaa. Kuna movie nimecheza na Irene Uwoya mwaka jana mjini Arusha, tulichezea Ngarenaro Republic. Huwezi kuamini, nimecheza kama muuni mmoja ambaye natembea kifua wazi mtaani, ninapanga ehe, ninavaa heleni, nina kila na buti, nina pens, yani muuni fulani. Mimi nakaa sehemu yote, inategemea tu na mwandishi anavyotaka kunitumia kwa sababu mimi ni flexible.
Okay.
Yes. Nafikiri nimejibu hilo swali.
Safi. Ni ngumu kiasi gani kuweza kufikisha kile ambacho unacho katika sanaa, angali kuna kile ambacho labda anayekupa nafasi ya kucheza yeye pia akiwa na cha kwake anahitaji kuwasilisha?
Ni ngumu kwa watu ambao wanaokotwa mitaani kulazimishwa kuwa wasanii. Yaani lazima watu wakubali kwamba wasanii ni watu ambao ni talented kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na hiki ni kipaji ambacho watu tunakuwa nacho kutoka kwenye matumbo ya mama yetu, mama zetu. Mpaka leo watu waandishi wanatuona kwamba sisi ni watu ambao wanaweza kutuandika vyovyote wanavyotaka.
Sure.
Game imeingiliwa sasa hivi, ukipata umaarufu kwenye social media wewe ni msanii.
Wewe ushakuwa mwigizaji.
Sasa kwa watu kama hao ni ngumu sana kubeba ile character ambayo mwandishi amekuandikia, ambao mwandishi anataka upresent kama alivyoandika.
Sure.
Lakini kwangu mimi ni kazi rahisi kwa sababu I'm among of talented people in Tanzania unapoongelea acting. Kwa hiyo kwangu ni rahisi sana, nasoma ile script, naielewa, naishi mle, labda nimeandikiwa aina za vicheko, nimeandikiwa namna ambavyo natakiwa kutembea, kodi zangu na kila kitu. Kwa hiyo naishi mle na ndio maana nafanikiwa ku deliver message ambayo mwandishi ameikusudia niwapelekee wananchi. Yeah.
Umeongea kitu kizuri sana, umenikumbusha hapo Dr. Almas. Kwa mfano sasa hivi tupo katika ulimwengu wa series aka tamthilia zimekuwa nyingi sana sasa hivi, lakini ukijaribu kufuatilia zile tamthilia, sura nyingi ambazo unazozikuta mle, unajua mwanzo wakati game inakuja ilikuwa inatupa kizazi fulani hivi ambacho kimepita Kaole kuliko kina Mzee Kipara, wamewapika vizuri, baadaye wanakuja huku wanakuja kuwa maua ambalo tunawaona. Lakini sasa hivi katika hizi series wengi ukiwaangalia ndi kama waliosema, labda binti alishatokea katika nyimbo fulani kaigiza kaonekana, leo anakuja anacheza series, labda jamaa fulani anafanya kazi fulani kaonekana, anakuja anacheza series. Sijui Instagram ana followers wake, sijui labda K fulani anakuja anacheza series. Unadhani inaongeza kitu katika uelekeo bora wa sanaa ya uigizaji au inapunguza kitu?
Inaongeza kitu kwa wanaomiliki TV station. Watu wanaomiliki TV station wanataka watu wenye followers wengi, no matter what.
Okay. Yes.
Lakini inaharibu kwa upande wa career au kwa upande wa tasnia, kwa sababu lazima tukubaliane kwamba uigizaji ni talanta.
Sure.
Uigizaji ni talent, ni uwezo ambao Mwenyezi Mungu ameufinyanga kwa mwanadamu anayemleta duniani purposely, kwa sababu za kimungu mwenyewe na kwa sababu ya utukufu wake, lakini not otherwise. Sasa sisi tumeitwist game. Ukiwa na followers wewe ni mwigizaji kwa ajili ya watu kupata kama nilivyosema, lakini ni bahati mbaya sana.
Kabisa.
Dunia haiko hivyo. Uigizaji dunia ni taaluma kama unavyomwona daktari, unavyomwona engineer, unavyomwona mtu yoyote ambaye Amesomea jambo fulani. Kwa hiyo lakini sasa sisi tumekwenda pembeni kidogo, na mimi nitumie fursa hii kuwaomba maproducer na madirector kurudi kwenye track. Watu wanatamani kuona watu ambao ni talented kwenye screen zao, so watu ambao wana followers wengi kwenye mitandao ya kijamii. Na najua hapa natengeneza conflict.
Follows.
Natengeneza conflict kwa sababu hawatapenda hivi mimi ninavyoongea. Lakini kwa bahati mbaya Dr. Almas ameletwa duniani kwa ajili ya kuongea kweli, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Sure.
Mimi sijali kama mtu atanichukua kwenye series yake au hatanichukua kwa sababu ya kuongea ukweli. Mimi nataka unichukue kwa uwezo wangu wa kuigiza na sio vinginevyo.
Na sio kwa ajili ya kukulambaramba.
No, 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 no. I'm not a kind of that man.
Tuna vyuo vya sanaa kadhaa kikiwepo Bagamoyo.
Yes.
Na miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakitengenezwa katika vile vyuo ni watu ambao wanajihusisha na sanaa, especially sanaa ya uigizaji. Lakini ni mara chache sana kumkuta mtu ambaye katoka kwenye kile chuo, kapikwa, ameiva, akaja akapata nafasi ya kuonekana huku kwenye sanaa. Unadhani kwa nini wale wanaopita darasani mara nyingi hawapati nafasi ya kuja kuonekana? Ni wao kwamba labda wanahisi, wanajiona kwamba yes, sisi wakubwa hatuwezi kwenda kufanya kile kwa sababu kina weakness 1 2 3, au labda ambao wanaandaa hizo kazi wanasema kwamba hatuwezi kufanya kazi na wale wajuaji au wale sio maarufu, tunahitaji sura maarufu.
Kuna namna kama tatu ya kujibu swali lako. Wale watu ambao wanatoka kwenye vyuo vya sanaa, kwa mfano nichukulie Bagamoyo, maana ndio chuo kinachotambulika. Wale watu unajua hawafundishwi screenplay. Wanafundishwa stage play. Stage play na screenplay ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo wanapokuja kwenye screenplay wanafeli. Ni lazima tena wapite kwenye vikundi vyetu vya sanaa. Sababu huku sisi tunawafundisha wasanii wetu, ingawa tunawafundisha kwenye vikundi, tunawafundisha namna ya kucheza kwenye screenplay, namna ya kuapia kwenye screenplay.
Yes.
Wale wanafundishwa stage play. Kwa hiyo wakija huku wanakuja kwanza moja.
Kwanza moja, okay, sure.
Hiyo moja. Lakini pili, kuna hofu pia ya maproducer, sijui niseme, au madirector kuwachukua hawa watu wakiamini kwamba labda watakuwa ni wakubwa sana, labda hawataweza kuwalipa au nahisi sina uhakika juu ya hilo jibu. Lakini pia inawezekana ambao wanatoka kwenye vyuo pia hawajiamini, na kama wanajiamini inawezekana pia wanachukulia, pamoja na kwamba wamesomea, bado wanaamini hawawezi kutoka kupitia sanaa, kutokana na jamii inavyoichukulia sanaa kwamba sanaa ni uhuni, ni jambo fulani la hovyo.
Okay.
Lakini nashangaa kwa sababu dunia sasa hivi iko kiganjani. Hakuna mtu tena ambaye yuko kizani. Hatuwaoni wasanii wanaoishi kifalme duniani ambao wanaishi maisha hayo kupitia sanaa.
Tunaona.
Serikali ya Amerika mwaka wakati Obama anarudi kwa mara ya pili kwenye uchaguzi, kwenye madaraka, aliwekwa madarakani kutokana na michango ya wasanii waliomchangia kampeni yake. Hatuoni nafasi hiyo. Lakini msanii gani ambaye unamwona duniani ambaye ni maskini au fukara? Matajiri wakubwa, watu maarufu wakubwa duniani ni wasanii.
Sure.
Wewe kama umesoma mpaka chuo kikuu, labda ukawa na PhD yako, ni mpaka tukuleweshe ndo tujue kwamba wewe ni una PhD.
Na unaongea Kiingereza vizuri.
Tukikulewesha sasa utaanza kusema msinione hivi, mimi nimesoma sana. Lakini msanii hata asisome akaishia darasa la 7, akipita mitaani all eyes on him or her, kwa sababu msanii ni kioo. Msanii ni nyota, ni star. Anapopita watu wanatamani kumuona star wao anapita mtaani.
Okay.
Lakini huwezi kukuta mtu anaomba kupiga picha na engineer au daktari au profesa. Kwa hiyo watu wanashindwa kujua hiki kitu ni kitu ambacho Mungu amekifinyanga kwa makusudi mazima akaweka ndani ya mtu, elimu ikaja baadaye. Kwa hiyo tunatakiwa kuheshimu sana sanaa kama duniani watu wanavyofanya.
Safi sana. Anaitwa Dr. Almas bwana, leo straight out kwa Mchezakwao. Mimi naitwa Edo Fabian. Story ndo kwanza zimeanza, alafu tuna vingi sana vya kuzungumza mimi na yeye, tuna story nyingi sana za kupiga. Unachotaka kufanya tu ni kuhakikisha kwamba una join na sisi kama bado, alafu pia unamstua na mwingine unamwambia hey, njoo tujoin bwana, tumsikilize Almas pale leo, na madini mengi sana anahitaji kuyaleta kwetu. Na mimi pia zikana kuna watu wenye sanaa wengi sana ambao tamu hapa kwa mtano na tuangalia, lakini kikubwa tu ni vile namna gani wanapata njia kuweza kupita kama ambavyo Almas amefanya. Inawezekana anachokiongea Almas leo kwa Mchezakwao kikawa ni njia, kikakupa njia vile vile ukapita kuja kuweza kutimiza kile ambacho uko nacho. Kama una kipaji cha kweli utatoka tu mwanangu, aga mnaga korokoro wala nini.
Ah, sana.
Edo Fabian kwa Instagram, Dr. Almas kwa Instagram vile vile. Njoo kwetu, lakini kwa wale wenye namba nini tunaweza kuchekiana vile vile kwa ujumbe mfupi wa maneno, namba ipo chini ya TV yako, chukua. Njoo kwetu kwa YouTube kama utakuwa umechelewa, tuko pale Mchezakwao Show Star TV. Nenda ka subscribe kama bado, Alafu tutapata nafasi ya kuona hiki na vingine vingi vinavyokuja. Almas, ukiangalia, niambie, niambie, niambie.
Kabla hujaniuliza chochote, naomba nirekebishe hapo kwenye akaunti yangu ya Instagram.
Instagram, yes, tunaiweka sawa.
Ilikuwa ni Dr. Almasi underscore, lakini kuna watu walitaka kuchezea akaunti yangu na mimi nikachange gia hewani.
Okay. Okay.
Walitaka kuleta mambo ya kishenzi sana na hiki kitu nimekiripoti kwenye vyombo vya habari, kinashughulikiwa.
Okay.
Kuna wahalifu wa kimtandao walitaka kunichafua. Sasa nasomeka kama Ngai, NGAI, Ngai underscore bora underscore Mungu, Ngari Ngai bora Mungu, Ngai underscore bora underscore Mungu, Ngai bora Mungu, Ngai, yes, yeah.
Ngai underscore bora underscore Mungu. Underscore ni kile kimstari cha chini kile. Kwa mwisho wa siku nasoma Ngai bora Mungu, ndo nampata kwa Instagram pale, afu mtaweza kushare mawili matatu kutokea kwake kuja kwako na kutokea kwako kwenda kwake.
Ngai bora Mungu.
Almas, ukiangalia njia zako ambazo ulizopita kujitafuta mpaka sasa hivi umekuwa yule ambaye ulikuwa ukijitafuta, zinakufanya umpe majibu gani kijana ambaye leo hii anakufuata anakuambia hey bro, mimi nataka kuigiza bwana?
Swali zuri sana, na nimekuwa daraja kwa vijana wengi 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 ambao siwezi kuwahesabu, wa kike na wa kiume.
Sure.
Wengi wamekuwa wakinifuata kwenye Instagram. Mimi nafikiri wanaelezana. Mimi kwa sababu huwa najishangaa kwa nini watu wanani DM na wakitaka niwasaidie, kuna habari gani ambayo wanayo juu yangu? Inawezekana wale ambao nimewasaidia mara ya kwanza ndio mabalozi wangu huko mtaani. Wengi hata jana nimetoka kumsaidia mtu, wananifuata, bana mzee, sisi tunaona wewe ni mtu unasaidia sana, naomba tusaidie. Kwa hiyo mimi kwa sababu mimi sina production, kwa kazi yangu ni kuwaonyesha njia, pita hapa nenda pale, na kwa kweli wanafanikiwa na namshukuru Mungu, na nimetengeneza mastaa kadhaa.
Yes.
Kwa hivyo mimi ninachofanya ni kuwasaidia tu kwamba unaweza kufanya moja mbili tatu na wanafika huko. Yeah, hivyo ndo ambavyo naweza kuwasaidia. Na ili uwe star kama ambavyo unamtamani Dr. Almas, kwanza lazima ujikague. Wewe ni talented au umetamani tu kwa sababu kuna mtu unamfuatilia kwenye screen anafanya vizuri. Ukishagundua kwamba wewe ni talented, basi jitambue.
Sure.
Na somo la kujitambua ni kubwa, ni pana, huwa nalifundisha sana. Lakini ni pamoja na ku manage time katika jambo lolote unalolifanya, kodi zako, swaga zako, lakini wasikilize wanaokuzunguka wanasema wewe ni nani, fanyia kazi.
Cha msingi sana. Umezungumzia kitu kimoja bwana, kodi zako. Tunapozungumzia kodi tunazungumzia mavazi.
Yeah, for real.
Mavazi yana maana gani katika kazi yako?
Yana maana kubwa sana kwa sababu mavazi ni kama ushawishi pia. Jinsi unavyojitengeneza ndivyo mwandishi anavyokutamani au director anavyokutamani uwapie kwenye project yake.
Sure.
Kwa hiyo mimi kodi zangu hizi na hizi swaga zangu kwanza zinawashangaza watu wengi. Huyu mzee vipi? Sasa hilo swali mimi linanipenda kwa sababu linanisogeza. Hili swali likiwa kwenye midomo watu milioni 1 tayari wameshanipeleka sehemu ambako mimi nataka kwenda. Huyu mzee vipi?
Sasa mimi ndo nakuuliza, huyu mzee vipi?
Yaani fresh tu na ndo.
Mbona kala jinzi nini, kala kiatu fulani hivi, kala kibodi fulani kimemkamata, mimi nilitegemea atakula suruali mtepweto namna gani shati.
Yeah.
Huyu mzee vipi?
Safi, swali zuri sana. Huyu mzee Mnyamwezi. Huyu mzee ni Mnyamwezi. Nikisema Mnyamwezi sitokei Tanga, naongea Wanyamwezi ambao wako USA.
Sio Wanyamwezi wa Tabora.
Hapana, sio Tabora, USA, kwa maana watu ambao umri kwao sio issue. Issue ni content. Mimi nina content bro. Alafu mimi niko marketable sokoni kutokana na jinsi mwenyewe mimi nilivyojiweka. Kwa hiyo ni rahisi sana mimi kuonekana haraka kuliko mwenye suruali ya mtepeto kama ulivyosema. Kwamba labda umri unamwambia, ah, wewe umeshazeeka, utavaje jinsi, waachie vijana wako. Wewe unajua sasa hivi ya nini uanze kujitengeneza, uvae kaptula wakati wewe ni mtu mzima, unataka kumuonyesha nani miguu yako? No, mimi sio mtu wa aina hiyo. Mimi mpaka siku nakwenda futi 6 ndipo kila kitu changu kitaishia pale. Lakini kwa kuwa Mungu bado amenipenda na anaendelea kunipa pumzi, mimi nitaendelea kuwa mtu wa kushangaza, na maswali ya huyu mzee vipi yataendelea mpaka mimi naondoka. Yeah.
Hatupoi yani.
Yaani hatupoi mwanangu.
Safi. Nini kiu kubwa katika kazi yako, Dokta?
Naam.
Nini kiu kubwa katika kazi yako?
Kiu yangu kubwa kwa kweli ni kwenda kwenye international platform, na nimeanza kusogea kwa sababu kama producer kutoka nchi jirani na wewe anaweza akaona ubora wako akakucontact na mkaingia mkataba na ukaenda kufanya kazi, sio jambo dogo. Kwa sababu Kenya kuna watu wangapi wa age yangu? Kwa nini nimeitwa mimi kutoka Tanzania?
Nyota imeng'aa.
Kuna kitu kikubwa sana ambacho kiko ndani yangu na mimi nisingetamani nizikwe nacho, kaburi langu lidaiwe. Mimi nataka niendelee kwenda kwenye international platform, lakini ili kutimiza ndoto hiyo najaribu kutafuta movies zinazovuka border. Kwa mfano juzi tu Moshi nimetoka kucheza movie moja ambayo inaitwa Lost and Found, Ya director na producer mmoja anaitwa Henry Mwakajumba ambaye alikuwa hapa hapa Tanzania, lakini sasa hivi maisha yake yako Spain, lakini base yake akija Tanzania iko Moshi.
Mm.
Huyu jamaa akaniita tukafanya movie moja ambayo ni international, ambayo sasa hivi tunavyoongea iko kwenye international festivals, iko Spain na iko Uholanzi.
Mm.
Kwa hiyo hizo platform ambazo mimi nazipigania, you never know, chochote kinaweza kikatokea.
Okay. Kuna wakati unaweza ukakiangalia kiwanda cha movie alafu unasema yes, mambo yako sawa, maisha yanaenda, lakini wewe uko ndani, sisi tunakiangalia tukiwa nje. Unadhani kuna vitu gani labda ambavyo kwa watu wa nje na wadau tukiviangalia tunaona viko sawa katika Bongo Movie, lakini wewe kwa upande wako unasema no, hivyo viko poa?
Swali zuri sana.
Mm.
Sisi tuache unafiki, afu tuache chuki. Tanzania kwa bahati mbaya sana, ukiwa unajua umetengeneza maadui, na hii kauli huwa nairudia kwa sababu yani inaniambia hivyo, yani na ukiwa unajua labda ukiwa unapendeza tofauti na watu fulani, ukiwa unajua bro umetengeneza maadui, yani hawakuhitaji tena, unajifanya watakutengenezea, anajifanya anajua, anajifanya sijui namna gani, anajifanya na bei zake.
Sure. Sio unajua watoto ukiwa unapendeza. Mm. Mm, mm.
Kwa hiyo watu wanaweka vikao, wanakuweka pembeni, wanaenda kuwachukua wale watu wao ambao wako cheap, wanaweza kuwachezesha kama cheap labors kwa bei ambazo wenyewe wanafikiria au wanazozitaka.
Mm. Sure. Mm. Yes.
Lakini mimi bro niko expensive, mimi na bei zangu kwa sababu mimi ni brand. Najua hii kauli haiwapendezi, lakini mimi ni brand na naendelea kuwa brand kwa sababu kwanza sasa hivi naelekea kwenye international platform. Kwa hiyo production ya ndani ikinibania mimi sasa hivi nimeshapenya nje ya mipaka ya Tanzania. Watasikia tu kutoka huko kwamba mzee wetu anafanya vizuri. Yeah.
Unagonga sana series ya sasa hivi tamthilia.
Yes, niko na series moja ambayo series pendwa inaitwa, haina promo, inajipromote kwa ubora wake.
Mm. Kwa ubora wake. Mm.
Haipigiwi kelele kama zingine ambazo zinapigiwa kelele. Na unajua chema chaji kibaya chaji.
Kinajiuza.
Kwa sisi bro tunajiuza, inaitwa Sinia, iko DSTV.
Kinajitembeza ili kionekane.
Ukiingia DSTV utamkuta huyu mzee ambaye uko naye sasa hivi kwenye show, na kule inajulikana kama Kambinu, yani mzee mwenye kambinu kambinu hivi.
Mm. Mm.
Yes. Na Azam nilikuwa na series na nashiriki huko nyuma, lakini sasa hivi siko huko, kwa niko DSTV.
Kipi ambacho rahisi kumkimbiza mwigizaji?
Lakini pia
Mm.
niko Rembo TV kupitia Star Times Kenya, wananiona kila siku kupitia Nia series ambayo iko chini ya Daudi Anguka kama producer mkubwa kutoka Kenya ambaye anafanya naye kazi kwa karibu sasa hivi.
Okay. Sawa. Kipi rahisi kuweza kurahisisha safari ya mwigizaji kati ya kufanya ile film ambayo inafanya imeisha na kufanya hizi series?
Filamu inaweza kukupeleka haraka kwa sababu filamu inaenda sasa, inategemea na aina gani za filamu.
Mm.
Naongelea mimi filamu ambazo zinaenda kwenye festivals, labda zinazokwenda ZIFF, zinazokwenda labda kwenye tuzo za kimataifa, kama ambavyo nimesema kuna movie nimetoka kuicheza Moshi, sasa hivi iko kwenye international festivals, iko Spain na Uholanzi.
Okay. Mm.
Kwa hizo movie zinaweza zikamsogeza mtu. Lakini kama hizi movie zetu za Kariakoo, soko la Kariakoo hapa, hii utawachekesha chekesha tu watu wa ndani na ishia hapo.
Mm.
Lakini mimi siko tayari kutumika kwenye hilo soko la Kariakoo.
Ukirudi miaka 10 nyuma, afu ukizungumzia mziki wa Bongo Flava, ni dhahiri shahiri lazima utasema kwamba mziki umeenda, mziki umekimbia. Kuna changes tunaziona, kuna mabadiliko tunayoona kwa msanii mmoja mmoja, maisha ya msanii mmoja mmoja. Tukirudi miaka 10 nyuma, tukiangalia kiwanda cha uigizaji, alafu tuje hapa sasa hivi, unaweza ukasema umeenda mbele, mko pale pale, mmerudi nyuma.
Tuko mbele sana sana, tuko mbele sana kwa sababu kazi zetu zimetapakaa bara la Afrika na sehemu ndogo ya dunia, kwa sababu sasa hivi series zinavoruka hizi kwenye TV station ambazo zinatizamwa Afrika nzima, maana yake ni kwamba tumekwenda mbele, kwa sababu kwenye movie hatukuweza kwenda kwenye mataifa mengine ya Afrika zaidi ya hizi nchi za East Africa, East and Central Africa, nikiongelea Congo, Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda na labda Sudan, ndio watu walikuwa wanatuangalia, labda Malawi na Zambia hapa.
Umeenda mbele. Mm. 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 Yes. Mm.
Lakini sasa hivi tuko Afrika nzima, watu wanatuangalia kupitia vingamuzi vya DSTV na Azam. Kwa hivyo mimi nafikiri tumeenda mbali sana, na ndio maana tunaonekana na kutafutwa na maproducer kutoka nje ya mipaka ya Tanzania.
Sanaa ndo kazi yako ambayo unaipenda, inawezekana pia ndo kazi yako ikawa inatengeneza maisha yako kwa sehemu kubwa, lakini nini ambacho huwa ukikiona kwenye sanaa kinaendelea kinaweza kinakufikirisha Dr. Almas kuiacha sanaa yenyewe kabisa, unasema hapana?
Nijibu tu swali lako, lakini sina mpango wa kuacha sanaa.
Yes.
Ila nijibu hilo swali kama kitu ambacho kinanikera sana mpaka labda naweza nikasema niache,
Mm. Na ndo msingi wa swali uko hapo.
ni kuacha unafiki na tuwe real.
Kule kuna wanafiki wengi sana ndugu yangu.
Wanafiki wengi kishenzi na wanaonifuatilia sasa hivi, wanafiki ni wengi kwenye hii game. Yaani unajua mtu anakulazimisha useme hii ni nyeusi wakati macho yako anakuambia hii ni nyeupe. Sasa mimi siko hivyo bro, mimi kwa sababu mimi huwezi kunipeleka peleka kwa sababu najijua mimi ni lulu katika kiwanda hiki. Kwa hiyo mimi siwezi kuniambia hii ni nyeusi wakati mimi naona ni nyeupe.
Wakati unaona kabisa.
Sasa wako watu wa namna hiyo, hao ndio wanaongelea kama cheap labors ambao unaweza kumwambia oya njoo location na shilingi 200,000 au na shilingi 500,000. Sasa mimi siwezi kuja kwa kazi hiyo. Na sio kwamba labda nina maisha mazuri. Mimi bado ni hustler, napambania maisha mazuri, lakini sio cheap.
Okay.
Na sio miongoni mwa wanafiki. Na unanijua na unanichukia kwa sababu mimi niko real. Yeah.
Mimi nimeipenda ndugu yangu.
Yeah, na I don't care.
Wanasemaga kwamba mtu ukijua thamani yako inakuwa rahisi sana kwa wewe kuweza kuthaminika.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo unakuta mtu anakuitia hela ndogo sana na anajua thamani yako. Kwa hiyo ni kama anakujaribu, baadaye ukikataa wanatengeneza vikundi, wanaongea. Na bahati nzuri mimi nimetengeneza watoto wengi wengi kwenye kiwanda kama nilivyosema mwanzo. Sasa wale kila ninapoongelea wale watoto wananiletea habari fulani na fulani walikaa walikuwa wanasema wanataka wakupoteze, wasikualike kwenye project kubwa upotee. I'm telling you, I'm telling you. Iko hivyo.
Na majina kabisa unajua yule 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 yule.
Najua. Alafu tukikutana tunasalimiana kwenye red carpet, kwenye event mbalimbali tunasema, alafu mbona wananiona mimi niko happy. Sitengenezi kinyongo, sasa wanateseka.
Huna noma yani.
Wanateseka kwa sababu mimi niko happy. Alafu kwa nini niko happy? Kwa sababu najua hawataweza, kwa sababu yuko Mungu aishie milele aliyesababisha niwe hivi ambavyo nipo. Kwa hiyo hawataweza. Kwa hiyo ndio maana mimi niko happy.
Nimekubali.
Yeah.
Safi. Hivi kuna story yoyote ya udaku ambayo ushawahi kuisikia na muhusu Dr. Almas ambayo mpaka wewe mwenyewe ikakustua?
Sijasikia story yoyote ambayo inanihusu ya namna hiyo kwa kusema kweli. Labda tu kama ni naweza nikasema ni hii ambayo imesababisha nibadilishe jina langu, kwa sababu kuna watu walikuwa washaanza kutupia picha za hovyo kwenye akaunti yangu. Kwa hiyo mimi nikaamua kuchange gear hewani. Na unajua mti wenye matunda hupigwa mawe, kwa sababu ili yale mawe yanakwenda kudondosha yale matunda yaje chini, watu wayachukue kirahisi.
Ili matunda yadondoke.
Kwa hiyo nisingeweza kushangaa, na hata hivyo sitoshangaa. Yeah, naweza kusema hivyo.
Tulikuwa na ndoto ya kuja kufanya sanaa wakati tukiwa kwenye hotel, ikaja ikatimia. Tunaweza kusema ni ndoto ngapi ambazo leo zimebaki kwenye kichwa cha Dr. Almas na tunasema yes, hizi lazima zitimie?
Kwanza sikuwahi kuwa na ndoto ya kuwa mwigizaji, na hii nimewahi kusema kwenye interview karibu zote nikiulizwa hilo swali.
Kumbe imekuja tu bwana.
Mimi nilikuwa hotel manager na nilikuwa shabiki, na mimi ni shabiki wa Steven Charles Kanumba kwa performance zake, lakini kwa majina yetu Steven Charles Almasi, Steven Charles Kanumba, lakini pia pamoja na uwezo wake, lakini alikuwa ni mtoto mdogo sana, lakini mwenye dira, mwenye vision.
No.
Yes. Kwa na Adam Philip kuambiana, mtu mwingine ambaye nilikuja kufanya naye kazi nikaona kuna genius mwingine wa ajabu, lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu jamaa alikuwa anajua, watu wakamkalia vikao, wakahakikisha kwamba haendi kokote mpaka anaondoka.
Do. Do.
Lakini bado tunaendelea kuona kazi alizozifanya ni za ajabu, ambapo mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye anaweza kuperform katika kile kiwango.
Kwani wanaokalia watu vikao kina nani?
Anao, mimi siwezi kuwataja, wenyewe wanajua, na waache tu tabia zao, wamogope Mungu, wawe na hofu ya Mungu. Mtu akijua mpongeze, alafu nenda naye.
Sure.
Fanya urafiki na mtu mwenye kitu ambacho we huna ili awe faida kwako.
Du.
Fanya urafiki na tajiri ili utoke kwenye fukara uwe tajiri.
Hautajiriki kwa kumchukia tajiri, bali jifunze kwa tajiri ili na wewe utajirike
Ukimchukia tajiri umeoza, kwa sababu hata kibarua cha kufagia nani fence yake huwezi kuipata, sababu umejiweka naye mbali.
kabisa.
Kwa hivyo sijawahi kuwa na ndoto hiyo, na sikuwahi kujua kwanza unatumia njia gani ili uwe msanii, kwa sababu nilikuwa kwanza ni kitu ambacho kiko kwenye akili yangu. Mimi nilikuwa na enjoy tu kuona. Kwa hiyo mimi sanaa imenikuta pale hotelini wakati wa Bongo Dar es Salaam, walikuja hotelini kwangu Mbeya, Dude akaja akaomba kushuti, nikamwambia kuna masharti, lakini mimi niliongea kama utani tu, nilijua kitu ambacho hakiwezekani. Nikamwambia kwa masharti kama na mimi nitashiriki kwenye project yako. Akasema unaweza. Nikamwambia mimi ni star, mwite Dude kokote utakao kukutana naye.
Wakati huo hujawahi kufanya lolote katika uigizaji.
Sijawahi fanya chochote, na hata mkurugenzi wa hoteli yangu mimi nilikuwa namwambiaga mimi ni star. Haki ya Mungu, yaani Mungu anajua na ninavyoongea hapa. Mpaka kuna kipindi tukaingia kwenye mgogoro na mkurugenzi wa hoteli ambaye mimi nilikuwa manager, akasema hotelini kwangu hamna star. Nikamwambia sasa huo ni mtazamo wako, lakini mimi ni star.
Mimi ni star mwenyewe najiona.
Na wakati mimi sio mwigizaji. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua mimi ni star kutokana na maisha yangu, kokote mimi ninapokuwa mimi ndo mwenye sauti, kwenye vijiwe, kwenye nikiwa na washikaji na nini na vitu katika enzi zangu za ujana.
Nini kilikutana?
Kwa hiyo kokote tunapokuwepo mimi ndo Mimi ndo star.
Nini kilitokea baada ya kukutana na Dude pale?
Dude akakubali mimi nicheze sini moja. Baada ya pale nikafanya vizuri, akasema ukisikia cut acha. Ukisikia action fanya. Ukisema pause, ukisikia pause ganda. Nikafanya vile mwanzo mwisho mpaka nikawa main character wa yeye. Ikabidi main character waliokuja naye wamwache, mimi nikawa main character project na nikakaa kwenye cover. Na siku zile huwezi kukaa kwenye character kama huna mauzo, kama uuzi, kama watu hawakujui, kama sio star.
Uzi, hakujishua.
Ilikuwa ni lazima uwe star unafahamika ndio ukae kwenye cover. Mimi nikakaa kwenye cover na nikakaa kwenye promo. Historia yangu ikaanzia pale. Wanaonizunguka wakasema, oya, kama unajua, kama ulikuwa unatania fanya.
Fanya kweli.
Kwa hiyo mimi nikaacha kazi ya hoteli.
Ukaja ukapiga.
Yeah, here I am today.
Na haujutii.
Anajutiaje mzee kwa maisha haya?
Da. Mimi naamini kikubwa ambacho unachoweza kukichukua kwa Dr. Almas, hiyo inaweza ikawa ni funzo, kwa sababu wage kila mtu ana kile ambacho yeye anafanya, lakini kuna kitu kama kuna muda kinazungumza na roho yako kwamba hebu fanya, jaribu hiki, hiki kipo ndani yako, mbona ukitumii? Usiogope, wewe fanya. Dokta kathubutu kafanya, na hatimaye leo imekuwa historia ya maisha yake imebadilika. Tofauti na hapo, iliwezekana angebaki kule hotelini, yupo anaendelea na mitikasi mingine, lakini sasa hivi kweli kafanya, kajaribu, maisha yameenda bwana. Yeye anaitwa Dr. Almas kutokea kiwanda cha filamu Tanzania.
The best dad in town ever.
Yes, the best daddy.
Catch me if you can.
Wewe mwenyewe unamuona kala black black fulani, jeans black, t-shirt black, alafu ana hivi vitambaa tulikuwa tunahitaji bwana. Da.
Ita popote tu, unaweza kuita scarf whatever popote.
Dingi kamnyamwezi kuliko hata mimi mwenyewe. Yes, ana skafu fulani hivi ya kijivu ameumiza bwana.
Alafu imeenda na hate.
Yes. Alafu kaja kamechi na kofia ambayo kapiga juu. Alafu ile miwani alokula amemechi na black ya katikati hapa kwenye jeans mpaka kwenye kiatu, bila kusahau t-shirt. Amewaka hajawaka mwanetu.
Tell them.
Tumpe tano za kutosha. Njoo kwetu, mimi naitwa Edo Fabian bwana. Kwa Instagram tupo as Mchezakwao Show, lakini njoo kwa YouTube, njoo kwa Facebook the same name. Kama huja subscribe YouTube channel yetu, fika pale nenda ka subscribe. Amini utapata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho mimi na Dr. Almas tumeanza kupiga story, kama tutakuwa umechelewa, lakini kijacho na mizigo yote tokea kwetu kwa Mchezakwao bwana, si ndio? Wenye wale namba namba nini tunaweza kusapuana vile vile, namba ipo chini ya TV yako hapo, chukua alafu njoo tupige story. Dr. Almas bwana, story zikaenda story zikarudi. He, nakuja kumsikia bwana Almas MC. Watu Bongo Movie hailipi, Bongo Movie hailipi. Ndio maana Almas kashifti, kaona bora kajiongeze kwenye MC. Mimi nikasema haya, mzigo wa story nikauchukua Almas na mbwagia na majibu anatupatia.
Unajua maisha ni kama karata sometime. Unaelewa?
Inaweza ikawa kopa, inaweza ikawa supu, inaweza ikawa kisu.
Unaweza ukaliwa, unaweza ukala. Sometime. Kwa hiyo nataka kuwaambia tu Watanzania na watu wa East Africa na watu ambao wananiona kokote waliko duniani kwamba mimi ni mtu ni ambaye unaweza ukaniita multi talented.
Yes. Yeah.
Mimi na talent nyingi. Mimi ni modo.
Ni modo pia.
Mimi ni modo. Sema tu nafasi yako haitoshi, kama kamera itaruhusu nifanye maajabu, nifanye catwalk ya ajabu.
Ah!
I'm telling you.
Bwana bwana bwana.
Mimi nakwambia, na nishafanya show kubwa mbili. Moja nimefanya UDSM ya mwaka 2014 na nyingine nimefanya Mbalamwezi Beach Mikocheni mwaka 2013.
Bwana bwana bwana.
Show kubwa tu. Kwa hivyo mimi ni model, lakini nafanya hip hop, lakini mimi ni MC na nimeingia kwenye MC majuzi tu na nishafanya function kama mbili hivi. Yaani hivyo watu wananiambia, oya, una speech nzuri, kwa nini na una muonekano mzuri, fanya. Nikaingia na nafanya, nachukua hela.
Du.
Ndio maana nikasema unapotaka kummaliza mtu umeongea na Mungu.
Mmeweka maagano?
Umeweka maagano, unamalizaje mtu ambaye Mungu kamleta kwa makusudi yake na makusudi yale labda hayajatimia? Mtu ataondoka duniani kwa mpango wa Mungu.
Noma.
Kwa hiyo bro, watu wategemee kuona maajabu kutoka kwa huyu mzee, vyovyote unavyoweza kuniita. Ya, kuna maajabu yanakuja kupitia acting, kupitia music, lakini kupitia kila kitu ambacho umekisikia kutoka kwangu.
Umenikumbusha kupitia music bwana. Kuna kipindi tulikuwa tunapokea kazi za Dr. Almas, wewe Edo tunafanya hizi, tunazisikiliza, mizigo inaenda.
Yeah.
Muziki umekuwa wapi?
Mziki ulikwama kwa sababu mziki unataka investment, umeelewa? Na mimi sikuwa na hela, lakini safari hii niko vizuri. Kuna production ambayo nafanya nao kazi, kwa hiyo wakati wowote tu zitakuja kazi katika ile level mimi nilikuwa nataka. Unakumbuka hata ule mziki nilioleta video haikuwa katika kiwango kinachofanana na ukubwa wangu, sio?
Sure.
Kwa hiyo ndio maana nikasimama nikasema mpaka nipate mtu sahihi ambaye naweza nikaenda naye na akaona ukubwa wangu na nikafanya katika studio kubwa, lakini nikafanya video kubwa katika level za ukubwa wangu. Kwa hiyo this time around nakuja nikiwa niko vizuri sana.
Almas ni miongoni mwa watu maarufu wenye majina makubwa. Swali la msingi, hivi umaarufu mtamu, umaarufu mchungu?
Umaarufu ni mtamu na umaarufu ni mchungu.
Unakuwaje mchungu, unakuwaje mtamu?
Nianzie kwenye uchungu.
Yes.
Hawezi kuwa na privacy.
Okay.
Yaani huwezi kuwa na jambo ambalo unataka kufanya kwa kificho. Kila ukifika watu wanakufahamu. Labda uvae baibui ili uweze kufanya hiyo privacy. Lakini pia huwezi kufanya jambo la hovyo kwenye jamii, na hiyo inakudiscipline, inakutengenezea discipline, na mimi namshukuru Mungu.
Yeah.
Hiyo inanitengenezea discipline pia. Lakini umaarufu ni mtamu kwa sababu kila unapofika macho yote yako kwako, watu wanakufahamu, watu wana appreciate, watu wanaomba picha, watu wana hivyo, na unapata michongo pia. Kuna mtu mwingine anaishia kukuona kwenye TV, pap pap mmekutana, anakuita pembeni, anakujenga, au anaweza akakwambia bwana, mimi nakusupport, tuanzie hapa. Kuna michongo mingi inakuja, na hata kushikana mikono na viongozi wa kitaifa sio jambo dogo. Na ningekuwa manager hoteli ningeshikana mkono na nani? Mimi sasa hivi naweza nikaingia kokote, ofisi yoyote ya serikali na ya kampuni yoyote, na nikaheshimika. Yes. Kwa hiyo
Speaking of kuwa karibu na viongozi hapo, samahani kwa kukatisha. Kuwa karibu na viongozi, kumekuwa kuna vikundi vingi ambavyo vinatokea katika sanaa ya uigizaji. Utasikia kuna kikundi hiki, na mara nyingi sana waga tunavionaga katika kipindi cha kampeni kile, yani wameenda wameenda wameenda, lakini Almas kule hatumuoni katika hizi, kwamba ndio vile vijingi vimekuwa vingi, stop engine, au hauko interested na vile, haujitoi sana kwa jamii.
No, no, no. No, mimi ni mzalendo. Mimi ni mzalendo katika wazalendo, mimi ni mzalendo kino.
Kwa nini kule hatukuoni sana?
Nakuja. Mimi ni mzalendo ambaye naipenda sana nchi yangu, kwa sababu nchi hii mimi na historia nayo, ukiangalia umri wangu.
Kabisa.
Mimi nimezaliwa wakati Tanzania na Zanzibar wanaungana.
Okay.
Kwa hiyo mimi unaweza kuniita muungano.
Mtoto wa muungano.
Au wakati jeshi la wananchi linazaliwa. Kwa hiyo unaweza kuniita JWTZ. Umenielewa? Kwa hiyo mimi nina historia na nchi yangu, ninaipenda sana nchi yangu. Ila mimi sio mtu wa kutumika, nishakwambia. Ehe, wale viongozi wanaopata nafasi ya kukaa meza moja na viongozi wa kiserikali, wakishachukua mpunga kule, sasa wanataka ubow down. Ehe, wakwambie oya, utaingia kwenye Costa, tunaenda Dodoma, utakula, utalala with no posho. Sasa I'm not a man of that type. Mimi siwezi kufurahia kuingia kwenye Costa na kwenda kulala guest na kula na kugeuza. Mimi nina familia. Kwa kama unanihitaji inabidi posho yangu niache mezani, familia yangu iwe na happiness na mimi kwamba dadi yuko kazini. So mimi naenda kazini, familia inanuunika. Hakuna baraka bro. Kwa mimi nimekataa kutumika, kwa kifupi labda niseme hivyo. Lakini kama inatokea taasisi ambayo inafanya kazi kiuzalendo kweli, mimi ni mmoja wapo.
Sipo.
Iko wapi?
Sipo, inaitwa Uzalendo Kwanza.
Iko sehemu gani?
Uzalendo Kwanza ile bwana, nadhani ni ya Steve ile kama sikosei. Wewe umezungumzia uzalendo. Na taasisi ipo inaitwa Uzalendo Kwanza, na maana Uzalendo Kwanza ni kwamba pale kuna uzalendo.
Mimi
Au uzalendo gani? Pale uzalendo hakuna?
sasa sikiliza. Hapo sasa usinigonganishe vichwa.
Wewe umezungumzia uzalendo, taasisi ya uzalendo ipo.
Iko hivi, iko hivi. Ili uwe mzalendo haina maana kwamba uwe kwenye hiyo taasisi inayoitwa Uzalendo Kwanza. Uzalendo ni matendo yangu mimi kwa nchi yangu mimi.
Okay.
Uzalendo sio kuwepo kwenye taasisi inayojiita uzalendo.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni mzalendo. Sasa ili niwe mzalendo sio lazima niwe kwenye hiyo taasisi. Mimi sipo kwenye hiyo taasisi kwa sababu mimi ni mzalendo.
Sasa mzalendo anatakiwa kaungane na wazalendo wenzake pale.
Ndio nimesha kujibu, sio lazima wazalendo wetu wote Tanzania hawawezi kuwa kwenye hiyo taasisi. Sawa? Kwa hiyo unataka kuniambia viongozi ambao kwenye nchi hii sio wazalendo, mbona wako kwenye hiyo taasisi?
Ile inahusisha wazalendo wanaotoka kwenye sanaa, kwenye tasnia, yes, kwenye kiwanda cha burudani.
Kwenye sanaa?
Ndio maana pale unakuta kuna waigizaji wapo, kuna wasanii sijui wapo, kuna nani nani wapo.
Aha.
Sasa na wewe pia unatokea kule. Kwa mimi niliamini kama na wewe una perception ya uzalendo, basi pale ilikuwa ni sehemu nzuri ya wewe kwenda kuungana na wazalendo wengine ili kutengeneza uzalendo mmoja mkubwa ambao mnakuja kuonyesha kwa nchi yenu.
Yawezekana taasisi hiyo unayosema ni ya kizalendo kweli kweli, lakini labda tu tunatofautiana hoja juu ya uzalendo.
Hoja. Okay.
Labda hoja yangu iko tofauti na uzalendo ambao wenyewe wanautengeneza, ambao ni mzuri sana tu kwao wao, lakini kwangu mimi na uzalendo wa aina yangu ambao labda hauendani na ule, lakini mimi ni mzalendo kama wenyewe ambavyo ni wazalendo katika taasisi yao, ambao pia ninaiheshimu na sina ugomvi nayo.
Okay. Noma sana. Kuna wakati ulishawahi kupitia manyanyaso ili kuitetea sanaa yako?
I say several times. Na ndio maana ya mambo yote niliyoyazungumza. Kumbuka nimesema, narudia kusema, mimi ni mtu mmoja mkweli na muwazi sana. Kwenye jamii watu hawa Upigwe vita hata kwenye siasa, hata kwenye mahala popote pa kazi. Watu wa kweli wanatengenezewa figisu, wanaonekana wasumbufu, wanaonekana wakorofi. Ukiwa mkweli tu, jina la haraka msumbufu sana, mkorofi.
Sure.
Hata kwenye siasa angalia,
Ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya.
mpe jina baya. Asante sana. Ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya ili watu wamchukie, ikiwezekana hata wasiojua ubaya wa huyo mbwa wakikutana naye wampige mawe.
Wapige mawe.
Sasa iko hivyo. Kwa hivyo mimi nimekutana na hizo mambo sana tu, na mpaka sasa hivi naendelea kukutana nazo, kwa sababu napambana kwenda kwenye level nyingine kuiheshimisha nchi yangu, kwa sababu mimi nikienda international, kwa mfano nilivyokuwa Kenya, nchi yangu ilikuwa inaheshimika, ilikuwa inatajwa na kila mlango ambao una TV unamheshimu huyu mzee kutokana na performance niliyoifanya Kenya. Maana yake ni Mtanzania.
Sure.
Hawasemi Dr. Almas kule, Mtanzania. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tupambane kama wasanii kuvuka hizi level, tuvuke boda kwa pamoja, tushikane mikono. Kama unaweza kufanya kitu kwa ajili ya mtu mwingine afikie hizo ndoto, mshike mkono, mpeleke kwenye ndoto yake. Usimdidimize mtu mwenzio, kwa sababu Edo, sikiliza, mimi siwezi kuwa wewe, unanifahamu? Wewe huwezi kuwa mimi.
Kabisa kabisa.
Acha mimi niende.
Kabisa.
Kama wewe una support unaweza kutoa mimi niende, support mimi niende.
Push.
Tutafika mbali. Unaona wa Nigeria, tusiangalie population yao. Watu wanasema wale wana mastaa wengi kwa sababu population yao ni kubwa. Sio kweli. Tunatafuta kichaka cha kujificha.
Sure.
Sisi hatusapotiani, yani ukitoka tu umetengeneza maadui wa kukudidimiza. Wale wanasapotiana, wanashikana mikono na wachukiani. They shake hands, tunaona kwenye matamasha mbalimbali, kwenye festival mbalimbali. Kwa tuache unafiki, tuache roho mbaya, tumkubali Mungu aliyemuumba Edo akamfanya kuwa Star TV. Mheshimu Mungu, ukimheshimu Edo umemheshimu Mungu aliyemweka hapa.
Jana yako imekufunza nini kuhusu leo?
Jana yangu imenifunza kujisahihisha na kujikosoa mara kwa mara kila uchwao. Yes, naweza kusema hivyo.
Tabia gani ambayo ya kwako singependa mwanao au wanao kuja kuirithi?
Hivi ni tabia gani? Hivi na tabia gani mbaya? Sio muongo muongo, sipendi unafiki, napenda kuwa mkweli.
Almasi hajaongopa.
Ngoja. Kuongopa kwa maana ipi? Kuna kuongopa katika utani.
Kwa maana hiyo hiyo.
Lakini kwa maana nataka kuongelea kama hapa tunavyoongea hii. Hii ni kama exclusive bro.
Yeah, sure.
Sijaacha kitu. Kwa hiyo mimi ni mtu wa aina hiyo. Labda unifundishe uongo katika utu uzima huu. Familia yangu inajua, wale wanizunguka wanajua, ambao wanafanya nao kazi kwenye game wanajua kwamba yule jamaa hatumwezi kwa sababu ni mkweli, lakini ni bonge la performer, kitu ambacho kinanilinda zaidi. Kwa hiyo mimi sioni kitu ambacho natamani mtoto wangu asiwe nacho katika tabia zangu, kwa sababu wanajua daddy ni mkweli. Hicho ni kitu kikubwa. Labda uvivu.
Vivu vivu eh.
Nani sitamani mtoto wangu awe mvivu, na mimi sio mvivu. Umesema kitu ambacho mimi ninacho, sio?
Yes.
Na keep time, ina discipline, I love people, napenda kujishirikisha na watu wengine, sitaki unafiki na uongo uongo, sitaki dhulma.
Napendeza. Tabia gani ambayo uko nayo ungependa mwanao airithi?
Napendeza. Airithi tabia hizi ambazo nimetoka kuzianalyze hapa. Yes, awe smart, ajue, ajitambue, awe confident, aweze kujishirikisha na watu wengine, atafute network zaidi na kuwa mkweli hivyo hivyo, yani vitu kama hivyo, na awe ni mtu anayejibidisha katika kile anachokifanya na aamini kwamba anaweza, sababu I'm telling you hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Waliojaribu wamefanya na wamefika kwenye peak.
Hivi Almas, una watoto wa kike au mtoto wa kike? I'm sure.
Nina watoto wa kike wawili na nina mtoto wa kwanza wa kiume.
Sawa. Kwa vile ambavyo ukijiangalia lifestyle yako, ikitokea siku mabinti zako wanakuletea na kuambia, hey baba, huyu ndio mwenzangu, tumefikia makubaliano, tunataka tuelekee kwenda kuyaanza maisha. Vitu gani vya msingi unaweza ukavijaji?
Swali zuri sana, swali zuri sana. Mimi ni baba.
Sure.
Baba ni mkuu wa kaya kwa mila na desturi za mtu mweusi. Baba ni mkuu kwa maana ya kwamba ni kiongozi, hata kwa maandiko ambayo mimi ni muumini, naongelea Bible, Holy Bible au Biblia Takatifu, inasema baba ni kichwa.
Wakaya.
Kwa hiyo nimemzungumzia kwanza huyu baba tuone ukubwa wake, alafu ndo nije kwenye swali lako.
Sawa.
Kwa vyovyote ningetamani mtoto wangu aniletee mtu ambaye anafanana na malezi ya familia yangu kama ambavyo mimi nimemlea. Sasa vitu vya kimsingi, sitaki aniletee mtu ambaye yuko tofauti na imani yangu.
Okay.
Sio, unanielewa? Nimelelewa kama Mkristo, nimekulia kwenye misingi na imani ya Kikristo.
Kuelewa?
Kwa hiyo nisingetamani mwanangu aniletee mtu wa imani tofauti na hiyo. Moja. Lakini pili, nisingetamani mwanangu aniletee mtu ambaye ana kashfa kwenye jamii.
Labda mtu jambazi au mtu anadili na biashara za madawa kulevya au mtu tu wa hovyo kwenye jamii. Ningetamani niletee mtu mwenye heshima hivyo.
Okay.
Yeah.
Safi. Unapimaje kushuka na kupanda kwa ubora wa kazi yako?
Ubora wa kazi yangu na kushuka kwa kazi yangu napima kutokana na fan base yangu. Yaani watu wangu wanaonifuatilia wanasema nini kuhusu mimi, kwa sababu mimi nina page ya Instagram. Nina account yangu katika Instagram. Kwa hiyo kwa kweli watu wananipenda mno. Sijawahi kukutana na watu wanaodiss ninachokifanya. Sana sana wananitamani sana niende mbele, big up daddy, big up daddy, tunakuombea kwa Mungu ufike katika ndoto zako ambazo unazo. Kwa kweli namshukuru Mungu. Na nimshukuru Mungu kwa sababu mpaka watu wanakupenda ni mkono wa Mungu.
Sure.
Yeah.
Waga tunakuaga na zile nyakati bora ambazo tunatamani zijirudie mara nyingi sana katika vile ambavyo tunafanya. Lakini tunakuaga pia na nyakati ngumu ambazo hatupendi sana zijirudie, lakini pia wakati mwingine tunashukuru, tunasema asante kwa uwepo wa hizi nyakati katika namna moja au nyingine, pia zimetufunza ili kuelekea kuwa bora zaidi huko tunapoelekea. Ni wakati gani ambao unaweza leo hii kututhibitishia mbele ya kamera zetu za Mchezakwao kusema kwamba hii ilikuwa ni nyakati bora sana kwangu Dr. Almas katika career yangu ya uigizaji?
Wakati bora ni wakati ambapo nilikuwa nikiingia kwenye tasnia kwa mara ya kwanza kabisa. Mapokeo ambayo niliyapata yalikuwa si ya kawaida. Siku ya kwanza kabisa ile movie ambayo tulicheza ilipotoka ya Bongo Dar es Salaam inaitwa A Lot of Money. Nafikiri kitu kama hicho kama nakumbuka vizuri. Mimi na mke wangu tulikesha mpaka saa 8 usiku ndo tulilala. Jinsi watu walivyotupokea, marafiki zake wanavyompigia simu, marafiki zangu wanaonipigia simu kwamba oya, do it, do it.
Kwamba Unaweza.
Fanya kama ulikuwa unajaribu fanya. Kwa ile spirit ndo niliingia nayo kwenye game. Ulikuwa ni wakati bora sana kwangu na niliingia kwa ubora huu mpaka kesho.
Okay.
Nimeendelea ku maintain na najaribu kuendelea kujitengeneza na kujishape ili sasa ku maintain ule ubora lakini kufanya vizuri zaidi. Yeah.
Na ni kipindi gani ambacho Dr. Almas alikuwa anapitia nyakati ngumu sana katika kazi yake?
Ni wakati ambapo miaka kama 5 6 hivi, kuna series moja inaitwa Sarafu nilifanya ambayo ilikuwa inaruka DSTV. Nilifanya ile kwa moyo mweupe kabisa kwa malipo ambayo kwa kipindi kile walionilipa walidhani wamenilipa sawa, au inawezekana walinilipa kwa sababu mimi nilikuwa upcoming. Ilikuwa mwaka 2017. Of course tayari mimi ni msanii mkubwa, lakini sio kwa level ya leo. Ninazungumzwa zungumzwa. Kwa hiyo nikalipwa hela ndogo sana, lakini nikawa nimeua kinoma kwenye hiyo project na nikawa the talk of the town katika hiyo project, lakini nikawa nimelipwa hela ndogo. Sasa nikademand malipo makubwa kwenye season 2. Wakakataa kunilipa hela ambayo mimi nilitaka, na mimi nikagoma kuendelea kwa sababu nilikuwa najua wenzangu wanalipwa kiwango kiasi gani. Unajua sisi tunaelezana, na nimeperform katika kiwango ambacho series ikawa inaongelewa na mimi nikawa naongelewa. Kwa hiyo mimi nikagoma kuendelea. Ile baada ya pale nikawa blacklisted DSTV. Na mpaka sasa ninavyoongea, pamoja na kwamba nimerudi DSTV, kuna fursa nazikosa. Nimerudi lakini kama watu bado wana kinyongo na mimi.
Mguu nje mguu ndani.
Mguu ndani mguu nje, kwa sababu kuna series kubwa watu wananiuliza, watu wanaofuatilia kazi za series. Almas, ulistahili kuwepo kwenye project ile pale, ina ukubwa wako na ile pale, kwa nini hauko pale? Sipo pale kwa sababu ambazo nimetoka kuzizungumza. Kwanza chuki binafsi.
Chuki binafsi haifai.
Lakini pili kwa sababu hizo ambazo nilikuwa blacklisted, na baada ya kurudi inaonekana kama watu bado hawajakubali, kwa sababu wanasambaziana ujumbe ma producer ambao wanapeleka kazi pale DSTV.
Ndio.
Mzee ni msumbufu sana. Na usumbufu huo huo wanaulizwa. Kuna dili mimi nimetoka Kenya, wameletewa, watu wametoka Kenya wamekuja hapa, natakiwa kucheza documentary kwa shilingi milioni 25. Sasa ndio ujue ninachokiongea. Bahati mbaya wale wa Kenya wakaangukia mikononi mwa wale wenye chuki binafsi ambao walikuwaga zamani watu fulani.
Ambao wewe hawakutaki.
Umenielewa? Na kila anapokuja mchongo unakuja mikononi mwao kwa sababu ya majina waliotengeneza zamani, lakini right now hawahit. Lakini ndio magodfather wa game.
Sure.
Wakawaambia wale wa Kenya, huyu mzee mumwezi msumbufu sana. Wakenya wakasema usumbufu gani? Hebu tuambieni, labda sisi tunaweza tukamhendo na usumbufu wake, lakini tunahitaji karakta yake.
Jamaa wakaendelea, huyu jamaa ni msumbufu, hamtamweza, na kweli nikaikosa ile deal. Deal akapewa mtu mwingine. Yule mtu mwingine kwa sababu alipewa ile deal ikabidi wakatie milioni 10 kutoka katika milioni 25. Akakatia milioni 10 waliompigania, ikabaki na milioni 15. Na issue nimeletewa na mtu ambaye alikuwa kwenye hicho kikao.
Noma. Noma.
Kwa hiyo wewe unaweza ukanichukia ukidhani mambo yanaishia pale, lakini kuna watu wanampenda sana Dr. Almas, aendelee kuexist kwenye game, aiheshimishe nchi. No, I'm saying.
Ilipofikia tasnia ya uigizaji inakushawishi kumruhusu mwanao anayekwambia hey daddy, mimi nataka niende nikaigize?
Yes, nina watoto wawili. Mmoja ni director na ni producer, lakini bado ni upcoming, first born wangu wa kiume, na sasa hivi kuna project yake anaiandaa na namsupport kwa kumpa baadhi ya wasanii ambao nafikiri wanaweza kufanya vizuri, na mimi mwenyewe nikiwemo.
Okay.
Bado hajaingia location, yuko katika hatua za awali. Lakini wa pili ni star mkubwa tu anaitwa Belinda, alishine kwenye series za familia.
Yes, alishafanya of course.
Alifanya season 1, 3 na 4, nakumbuka kitu kama hicho, na alikuwa ni habari ya mjini akiwa mdogo, yuko darasa la 4 na la 5. Sasa hivi yuko form 3 anaingia form 4 mwakani. Huyo sasa ikabidi nimsimamishe aache kwanza kuigiza amalize shule. Akimaliza shule namrudisha kwenye game. Ila wakati mwingine naogopa
Naogopa nini sasa?
kutokana na mimi niko kwenye game bro, naona watoto wa kike wanavyochezewa. Na watoto wa kike hawachezewi kwa sababu sababu zinazozungumzwa kwamba labda maproducer au madirector wanawataka kinguvu. Wanajipeleka kwa sababu tunakaa kambini, wanajirahisisha ili wawe na role kubwa, wawe mastar.
Ah, wenyewe kumbe. Aya.
Wanajipeleka bro, na hicho kitu sasa, na wako kwa baadhi ambao wanalazimishwa na maproducer na madirector, lakini kwa asilimia kubwa wanajipeleka ili wapewe role kubwa, wawe mastar, maisha yaende.
Ili maisha yaende. Noma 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 noma.
Noma sana. Lakini sasa ndio hivyo, unafanyaje? Ila ninachotakiwa tu ni kumtengeneza mwanangu kisaikolojia, na of course anajua nishaongea naye sana tu, lakini nataka akimaliza form 4 nimwambie, oya, unaingia kwenye game ambayo tofauti na ile ulikuwa mtoto. Sasa hivi unaingia ukiwa msichana unaishawishi, unaivutia. Kwa lazima ujitambue.
Bwana, kati time yetu inakata, mimi na inabidi tuondoke. Kuna mtu hapa kaniambia, mwanangu mimi Dr. Almas niko namkubali kichizi wakati kipindi kile anachana, kabla hajaondoka hapo Dr. Almas achane bwana, goma lake moja atukumbushe.
Mimi ni mimi ambaye ni mimi, hakuna kama mimi, only God knows me.
Yeah.
You know me, you know I'm saying buddy, you know me, you know I'm saying buddy. In case you think you know me, you're wrong. You know nothing. I'm a don, you better bow down. I'm a Papa John. Don't judge me. You can't stop me. You can't drop me. Hunijui, sikujui. Why you talking shit? Leave me alone. Stay away from me. Let me live my life. You know me. You know I'm saying buddy. You know me. You know I'm saying buddy. Yeah. That's how we do down here.
The best daddy in town.
Catch me if you can.
Black, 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 black.
Out. Yeah.
Doctor, thanks sana for your time bro.
Yeah. Asante sana. Nafikiri wameipata hiyo, inakuja soon. Naingia studio man.
Au sio?
Yeah, alafu nafanya video ya kufa mtu.
Bonge moja la chupa.
Na ni mzee pekee Afrika ambaye atakuwa anakwenda kufanya hip hop.
Na lazima lipite Star TV, tulitambulisha hapa hapa nyumbani.
Yeah. Nilikuwa na mtu wangu anaitwa Hamis Korongo. Rest in peace brother, Mwenyezi Mungu akusamehe dhambi zako na akupokee kwenye ufalme wa milele.
Okay.
Jamaa alikuwa mtu wangu wa karibu sana na tulikuwa tuingie studio wakati wowote.
Sure.
Lakini naye anachana kinoma noma. Lakini Mungu kampenda zaidi. Rest in peace brother. Respect.
Aminia bro. Thanks so much pia kwa Dr. Almas kwa time yake kuweza kutubless leo bwana. Mimi nilikuwa ni wakati fulani mzuri sana wenye madini mengi, alafu pia tukiwa tumewachana watu wengi pia vile vile, ili kuwezekana kwamba mtu kuweza kushift kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yeye ndio doctor, yeye ndio the best daddy in town. Umeenjoy, umekisikia, umejifunza vile vile. Next week nani unatakaje akae? Nipe comment yako kwa Instagram, Facebook na Twitter. Mimi naitwa Ero Fabian. Dokta, tukumbushe tena peji yako ya Instagram.
Ngai_bora_Mungu. Ngai bora Mungu. Ngai underscore, hiyo ngai ni ya NGAI, ngai underscore bora underscore Mungu, Ngai bora Mungu.
Ngai underscore bora Mungu, Ngai bora Mungu.
Utanipata mimi, utaona mambo yote ambayo nayafanya na utaenjoy.
Safi. Ero Fabian, Dr. Almas, leo tumemaliza. Shalo sana kwa Freddy Siki kapiga picha, Rebecca Ligazio kahalili picha. Next week tena chill na sisi.